Naam, vipi wapenzi watazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Mercy Blessing, na leo hii tunataka kusikia wananchi wanasema vipi. Je, wamekubaliana na uamuzi wa koti kuweza kupea Azimio la Umoja kukuwa majority leader kinyume na vile ilivyokuwa hapo awali? Na leo hii nipo na mmoja ambaye anasapoti serikali. Hebu tusikize, je, wao kama watu ambao wanasapoti ama wanapigia debe serikali, je, wanakubaliana na matokeo hayo? Na labda kama wakubaliani au wanakubaliana, basi itakuwa vipi? Karibu sana ndugu yangu, waitwa nani?
Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, mkazi wa Sugoi,
Naam. Naam.
Uasin Gishu County.
Watokee kule ambako rais anatokea.
Tunatoka kijiji moja actually za one location.
Rais anawapeleka vipi?
Rais ako sawa, tunaangalia ana try kuleta peace, is busy praising na kuimba about peace, stability in this country.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Naam, tumeona kwa muda mrefu takriban rais alipochukua kiti pale akaapishwa na akaweza kukuwa rais wa hapa nchini Kenya. Mambo ilifanyika venye ilifanyika na Kenya Kwanza ambayo ipo na UDA, ipo na ANC ya Mudavadi pale na chama zingine pale, ikasemekana kwamba wao ndio majority pale kwa bunge, wana wabunge wengi, lakini sasa hivi tumeona kwamba koti imeweza kuamua kwamba Azimio la Umoja ambao ipo na Jubilee Party, ipo na ODM, ipo na Wiper na vyama vingine pale ndani ndio majority leader. Je, hao mambo ambayo wametolewa na uamuzi ambao umetolewa na koti, je, mwakubaliana nao?
Mimi kama Mkenya mkaaji kutoka Sugoi nakubaliana nayo, maana ukiangalia ina political angle, ni ukweli Azimio ilikuwa na majority.
Naam.
Hata wewe kama umekuwa ukifuatilia, uliangalia wajumbe wengi walikuwa katika chama cha ODM.
Naam. Na labda wewe ambaye ni mfuasi wa mambo na siasa sana, nini labda kilifanyika pale mwanzo ambacho saizi kimekuja mambo ikabadilika?
Unajua kila kitu ni political interest and country interest.
Naam.
Rais alikuwa na political interest na country interest.
Naam.
Ndio maana alihakikisha amefanya kila awezalo ku make sure ako na numbers to lead the country because siasa, unaona hata saizi kuna political instability, is all about politics. Na yeye kuongoza serikali vizuri ilikuwa lazima awe na wajumbe wa kutosha katika both parliament.
Lakini huoni kwamba waliingia pale kikatiba, labda ilikuwa ni kinyume na katiba? Maanake sasa hivi katiba imeamua, wale koti imeweza kufuata katiba na ikaamua kwamba Azimio la Umoja ndio majority. Kulifanyika nini naso? Ni kumaanisha kwamba rais afuati katiba, maanake katiba yenyewe ndio aliapishwa pale na akasema mimi nitakuwa mfuasi na nitakuwa mwaminifu sana kwa katiba ya Kenya.
Unajua kwanza dada yangu,
Naam.
hiyo wakati kulikuwa na watu ambao walienda kotini na koti ilirule ilirule aje?
Naam. Iliangalia upande ambao upo na wale wengi na wale wachache, wale wengi wakapewa ng'ombe yao.
Unajua wale wengi ni wale wengi ambao Wakenya walikuwa wanataka rais afanye kazi, ashachaguliwa.
Naam.
We are done with politics. Maana tulikuwa wengine tu, sisi tuko into business, wengine feel tofauti.
Naam.
So people walikuwa wanataka political instability, tuendelee kujenga taifa. Haikuwa mambo ya ati tumekubali na hiyo matokeo ni kumbuka, ni koti ya taifa ambayo inafuata sheria ilitoa hiyo uamuzi.
Naam. Ah, Naam.
Leo tena ni koti the same thing ambayo ilitoa uamuzi imebadilisha huo uamuzi.
Naam.
Hiyo inaonyesha nini? Ndio maana nilitaka kuongelea mambo ya Martha Koome kuenda, maana Martha Koome mwenyewe ndio ni Chief Justice wa this Republic of Kenya.
Naam. Naam.
So yeye ndiye anastahili kutuambia bona that time ilikuwa hivi and this time ni hivi.
Naam.
So hiyo swali mimi sitajibu, maana hiyo ni koti ndio itajibu. Inastahili turudi kwa koti tuwaeleze kwa nini mulikubali na mmekataa.
Lakini kule hawakukubali manake wakati kulichaguana kule wakasema Moses Wetangula ndiyo spika wa bunge la kitaifa hapa nchini Kenya, na pia wale Kimani Ichung'wah akawekwa pale kama majority leader kwa upande wa Kenya Kwanza. Ndio manake Azimio la Umoja baada ya kuweza kufeli katika uchaguzi wa mwaka wa 2002 wakasema kwamba sisi ndio tuna wale wabunge wengi, basi twende kotini, Na ikachukua muda mfupi, tuseme tu ni mfupi, manake ni takriban miaka 2 hivi, na koti ikaweza kurudi ikasema kwamba ule uchaguzi wa kuchagua ule speaker, majority leader upande mwingine ilifanyiwa kinyume na sheria, na koti ikasimama katikati.
Sister yangu, mimi nataka nikuambie kitu moja.
Naam.
Maana ukiangalia ndio Ruto awe na majority that time, alitumia mbinu gani?
Ndio Wakenya wanataka kujua.
Ile time alienda ile chama ya Northeastern kule, aliichukua chama ilikuwa na wabunge saba nikidhani.
Naam. Naam, saba Saba saba.
Ya, walikuwa na wabunge saba na yeye aliwa approach kama rais kuambia, mimi nataka tufanye kazi na nyinyi ya kuendeleza hii nchi mbele. Wale wabunge walikubali kwa capacity yao na chama chao. Sasa hiyo conflict ya kutuuliza kwa nini rais that time koti ili nini, kulingana na ile sheria ya party to party, hiyo kesi wangeresolve huko na walijaribu kuresolve na koti iliwapea direction nikidhani.
Koti imeamua kwamba Azimio ndio majority leader pale, na kesho bunge itakuwa inarudi, wanarudi tena kazini kule kufanyia wananchi kazi. Je, wafikiri kwamba kule kutakuwa na amani? Manake sasa hivi koti ishaamua, ni kumaanisha kwamba Azimio la Umoja wataenda kuketi ambapo ni kwa majority leader, na pia spika wa bunge tumeona kwamba amekataa kuresign, na koti ishaamua kwamba yeye anafaa kustop from presiding everything in the bunge la kitaifa hapa nchini Kenya.
Mambo ya speaker kwanza, tukiongelea speaker, speaker unajua pale hivyo ni political. Mimi naweza sema mimi sitaki kudanganya. Speaker alipewa, it was a political seat. Na hiyo ndio Wakenya tunastahili kutafuta viongozi ambayo hawezi weka vibaraka. Nikisema vibaraka, ukiangalia saizi aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anataka kuweka kibaraka. Are you getting me?
Naam.
Anataka kuweka kibaraka.
Naam.
Na tukiruhusu pia kusema Rigathi atupee direction, atakuwa anatupoteza. Who told you that haezi weka puppet kama speaker?
Lakini Ni siasa pia, ni siasa pia.
In that government.
Manake na natumai kwamba nitakumbusha matamshi ya Wakenya ambao walikuwa wanasema kwamba buy Mudavadi, get Wetangula for free. Huenda mambo sasa hivi ndo inafanyika, manake tuliyasikia pia, wewe uliyasikia.
Unajua hata sisi vijana wa Sugoi tumesikia Tumesikia majina mengi.
Kuja hapa karibu, angalia.
Tumesikia Kasongo, Zakayo. So hii kusikia haijaanza leo. Maana kusikia Tom and Jerry, ulisikia Tom and Jerry?
Naam.
Ati buy one get one. Hiyo ni mambo ya media, hiyo ni mambo ya social media ya kuuza mtu, kuharibu mtu.
Lakini huoni itatokea?
Mimi ile ni negotiation ya wale ambayo saizi is about people who want to change Kenya, who want to brought peace versus people who want to broke Kenya.
Manake ukiangazia pale kiti ambacho Wetangula yuko nacho pale kama spika wa bunge, hafai kukuwa na chama kikatiba, hafai kuhudumu ofisi ya serikali kama yeye ana chama. It's either aresign kwa kile chama apeane apee mtu mwingine na kuja kuwe spika, lakini amesema kwamba hataweza kuresign na kile chama bado, akaweza kusisitiza kuambia wafuasi wake kwamba wasimame kidete, yeye yuko nao. Ni kumaanisha kwamba hataki kuresign na hataki kupoteza chama. Je, tuelekea wapi?
Unajua, okay, mimi nikuulize dada yangu.
Naam.
Spika wetu Moses Wetangula, yeye ndio party leader wa Ford Kenya.
Ford Kenya. Naam.
Katiba inakataa. Sasa tunarudi pale bado kwa hii mahakama, kwa hii koti hapa kwa Koome, hapa ndio kuna shida. Can we clean this house first if you want to change this country?
Naam.
Na tukisema Martha Koome ni mbaya, anastahili kutoka. Unapata watu wengine wanasema
Na akitoka labda mtaweka nani? Manake wajua kila mtu hapa nchini Kenya ni Naam.
Dada yangu, ni nani anaweka? Ni nani anaweka?
Ndo nasema aje, nyinyi mnasema aende. Akienda labda nyinyi mko na ile option. Wajua kuna option A na option B. Labda wajua mnaweza kuwa nayo, labda mwambie wananchi pia wajue kuna hii na hii na hii.
Sisi kama Wakenya tuko na option moja tu ya kupata mtu ambayo si kibaraka.
Naam. Naam. Naam.
Hata hatutaki rais aweke mtu ambaye hata anajuana na yeye.
Hata akiweka Mtaita, Mgiriama, Mturkana akalia kwa hiyo kiti na afanye kitu ambayo Wakenya tunataka. That's the only thing people from Sugoi we are asking. Sisi hatuna mambo mingi, ni hiyo tu hapo sana sana. For this country to change, we must help president to focus on this judiciary. Because everything, hii mambo yote hata ya kukua impeach nini, si mahakama ndio ili kwa nani aliimpeach Gachagua?
Lakini mbona naam, mbona wakati yule Koome ndio yule yule tu Raila Amolo Odinga aliweza kupeleka kesi kule kwamba walishinda uchaguzi wa mwaka 2002 na akaweza kusema kwamba that was a hot air. Kwa nini wakati huo bado hamkuzungumza ni mbaya? Kwa nini sasa hivi ndio amekuwa mbaya?
Wakati huo sisi tulikuwa already tuko na president elect na hata hii 2027 tunataka tu president elect, hatutaki maneno mingi. Ikisha kuwa president elect, ukiniuliza, umeniuliza swali ya kwamba ilikuwaje wakati huo Martha Koome alikuwa mzuri. Wewe uliona mahali sisi tulishangilia kwamba Koome ametusaidia? Sisi tulisherekea ushindi, hatukusherekea mambo ya
Manake ashaamua kuwapea ushindi, aliwapea ushindi akasema upande mwingine hawakupita kisheria,
Alifuata katiba kila kitu.
Na sasa hivi anafuata katiba.
Kama anafuata katiba, kwa nini alivunja katiba?
Alivunja namna gani labda?
Alivunja pale akituambia ODM ni majority.
Lakini sasa pia mwenyewe ukiangalia wapo
Akituambia wakisema ODM saizi alisema ODM si majority. The party yenye ilikuwa majority alisema ni UDA. Ambaye saizi hata sisi kwetu UDA, mbunge wangu hata mimi sidhani kama atasimama na UDA. Maana ile party it was just a party, hata uliona ilikuwa wheelbarrow. Hiyo ilikuwa tu party ambaye tulitumia everything is narrative. Even this yenye Wamunyoro anaenda kutangaza. It's a political tool. Usiiweke kwa roho. Eh? Usiweke kwa roho.
Tukitoka upande mwingine tukielekea upande wa Jumuiya ya Afrika ambayo kwa kimombo inajulikana kama AUC bid. Tunajua kwamba siku chache tu zimebakia Raila Amolo Odinga aweze kwenda kule kupiga kura kule, tujue kama atafeli au atafuzu. Na je, kama wa Raila Odinga ataweza kufeli ni kitu gani hasa unaona kwamba mambo huenda yakabadilika na labda William Samoei Ruto huenda akakuwa kwa shida, na iwapo pia atafuzu, je, waona vipi?
Unajua, nikianza na hapo nyuma, rais alisema vizuri. Nimekuwa mjumbe miaka 15. Mjumbe wangu mimi nikiwa mdogo, nikizaliwa, alikuwa mjumbe pale. So mi saizi kuniambia Ruto rais ajue yenye anafanya kidogo, unaona mimi kwa hii umri yangu sitakubali. Maana namjua zaidi. Amekuwa akawa deputy 10 years, president, amekuwa waziri. Unaona? Si just a one term deputy president anakuja kutupa. Huyo si mtu ambaye anatupea direction ambaye ni one term deputy nini mbunge. Anatupea direction kama mtu ambaye sisi tunamsikiza. Maana ukiniambia mambo ya AU, sisi vijana wakaaji wa Sugoi na Kenya kwa ujumla, sisi tunaombea Raila Amolo Odinga mema. Tunataka ashinde, si kwa ajili ya shinda akuja atusaidie kushinda. Sisi hatujaisaidiwa kushinda. Hata hii narrative ati Mlima ilituweka itatutoa, hiyo ni porojo, hiyo ni siasa ambaye hiyo ni hot air, if I can say. Maana Raila sisi tunamwombea ashinde hiyo kiti, maana akishinda hiyo kiti ata solve peace ya Afrika. Si hata ya Kenya, hata ya Bondo huko, ya Afrika kwa ujumla.
Iwapo labda ataweza kufeli kwa kiti kile, maanake katika kila competition yoyote ile kuna yule ambaye anashinda, kuna mshindi na ambaye mwingine pia asiweza kushindwa pale.
In case ambaye hizi ni vitu wenye tunasema in case. Hata ile wakati tulikuwa tunaambiwa Ruto asiposhinda atawekwa ndani, atanyang'anywa Weston Hotel, sijui atafanyiwa nini. Unajua, hata mimi nikwambia dada yangu, hii maneno ishapangwa. Sisi tu ni direction tunapewa. Na wewe ukisikia Sudi hajaongea, ndio maana unaona tuko baridi, hata hatujaongea, maana Sudi akiongea ni rais ameongea. Saa hizi tumenyamaza, tunaona tu watu wanasema Ruto must go, sisi tunacheka tu, tunashindwa hao watu wanasema nini.
Lakini kuna kitu umetumia kwamba ukasema hamtaki kibaraka, ni kumaanisha kwamba Sudi kama hajaongea, rais hajaongea, kwa hiyo hiyo ni kibaraka pia.
No, unajua kuna ile spokesperson wa community.
Lakini Lakini haifai, maanake yeye ni rais wa kila mtu.
Na sasa yeye ndio maana rais atupei direction. Maana rais yeye anashughulikia taifa. Yeye hakuji kutuambia ati next move ni next. Ako na watu ambaye sasa ni ambaye mnasema ni advisor ambao wanadanganya rais. Sasa nyinyi hamtaki ujumbe ifikie community through our spokesperson mwenye sisi wenyewe tumeamua ni yeye. Sisi tumeamua Sudi ndio spokesperson na anybody around him, president, even Murkomen. Dada yangu, najua hii siasa. Mimi nilianza kufuata siasa ya Ruto, Sudi, Murkomen na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wale naye niliaka kwa roho. Direct, hata Ndindi Nyoro ni kiongozi mzuri, Rift Valley anapendwa. Hata sisi in future akisimama, vijana wengi tutamsupport. Because he's a leader, si tumeona huyu amekuwa brought up with the president. We know anybody close to president hakujai kuwa na mtu mjinga. Ni Sudi tu mnaita yeye mjinga, na hata nyinyi wenyewe mnajua si mjinga. Kulingana venye anapanga shughuli nini, si mtu mjinga. Yeah.
Naam, ni maoni ya baadhi ya Wakenya na haswa ambao leo hii tumekuwa tukizungumza na ambaye yuko karibu na rais. Anasema kwamba rais amekuwa mbunge wake kule Sugoi, anamwelewa vizuri, na tumekuwa tukizungumza naye tujue, je, mambo inakwenda vipi? Na hapo ndipo mpenzi mtazamaji nitaweza kutimizia kwa hapo, lakini siku zote nitakuambia kwamba mujinga akirefuka, yule ambaye ni mwerevu siku zote anakuwa mashakani. Kwa heri kwa sasa.
Dada yangu, kidogo kabla hujaenda.
Naam.
Unajua sisi vijana kutoka huko tumejua biashara iko na pesa.
Naam.
Na ndio maana saa hizi tunaomba rais, tunaomba viongozi wetu wote watuoneshe njia ya biashara.
Naam.
Na ndio maana unasikia hii uchungu mingi venye umesema mwerevu akirefuka. Sasa unaona mjinga, sisi tumekuwa werevu, kuna mtu analia mahali.
Niruhusu tufikie hapo kwa leo.
Sawa, asante.